Muma
Nasoma Agano
Zaburi 119
Zaburi 119
matindo 130.
mstari ndogo 130.
Tiend wachni koel
Kiini cha neno hili likifunuliwa inaleta mwangaza,
to kelo ler kendo miyo weche donjo kata ni ng'ama riekone tin.
inafanya maneno inaingilia yule hata ambaye ako na akili duni.
Oh, ok wating'e badwa nyim Nyasaye.
Tuinue mkono hivi mbele ya Mungu, tena inua hivi.
Chak wating' kendo. Haleluya.
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yiena mondo waidhi
Niruhusu basi tupande pasipo mtu kubaki nyuma,
ka ng'ato ok odong' chien, nikech wang'eyo
manake tunatambua
ni Nyasaye otimonwa ng'uono e sama olewo,
kwamba Mungu ametufanyia neema kwa wakati ambao umechelewa,
kendo sama wachakogo ni ok ema wachakogo.
na ili muda ambao tumeanza sio wakati ambao inastahili tuanze.
Koro yie mondo wamakre kuom dakika manok ma Ruoth owewa dalani,
Basi ruhusu tushikane katika sekunde chache ambayo mfalme ameturuhusu katika hili boma.
mondo wawe ne Nyasaye thuolo otim gima onego otim sama chon.
Tuachie Mungu nafasi atende kile ambayo anastahili kufanya wakati wa awali.
Yesu opak ahinya.
Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya.
Nyasachwa awinjo ka ni kodwa,
Mungu wetu nimesikia kwamba ako nasi.
kendo asewinjo kaka opake,
Tena nimesikia jinsi amesifiwa.
ka wer kwano weche madongo kendo gik madongo.
Nyimbo inahesabu makubwa tena mambo makubwa.
Mano e Nyasaye mang'eyo ma jolweny onego bed ni pako.
Huyo ndio Mungu ambaye namjua, ambaye anastahili wanajeshi wa msifu.
Kendo pako Nyasaye owach ni mano e kama tekre Nyasaye odake.
Tena sifa za Mungu. Inasemekana ya kwamba hapo ndio nguvu za Mungu zaishi.
Amen.
Amena.
Nyasaye no ni kodwa godhiambo sani,
Mungu huyo ako nasi hapa na usiku.
kendo Nyasaye no machung' ka mondo mi arwak mondo oyal wachne.
Tena Mungu ndiye nimesema nikaribishe neno lake lihubiriwe.
Nyasaye moa wuoyo kodwa seche mag odhiambo.
Mungu ambaye ametoka kunena nasi wakati wa jioni.
Niwinjo kaka nowuoyo kuom yie,
Ulisikia jinsi alinena juu ya imani.
kendo ng'ato ka ng'ato noyudo kore kar odhiambo.
Tena kila mmoja alipata upande wake wakati ya jioni.
Ting' badi nyim ratego.
Ainua mkono mbele ya shujaa.
Nyo a wawinjo Nyasaye, kendo ng'ama dwa wuok nowuok.
Tulisikiza kwa Mungu. Yule ambaye alikuwa anataka kutoka alitoka.
Ng'ama chunye dwa romo kod Nyasaye wach moro norado gi Nyasaye.
Yule ambaye alikuwa anataka kukutana na Mungu katika jambo fulani alikutana na Mungu.
Mana kaka awacho chien kanyo ni kawuono Friday,
Jinsi nilisema hapo nyuma ya kwamba leo ni siku ya Ijumaa.
kindewa mag wuok e dalani chal kama sudo machiegni.
Muda wetu wa kuondoka katika hili boma sasa inachongelea karibu.
Kendo joma ng'eny chunygi koro wuok e chokruok kadok e miechgi kama nyo giaye.
Tena watu wengi roho yao inatoka katika ushirika wanaenda kwao walikotoka.
Apako Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Kata ka en nanga to ji oserwako gi odong' ariyo.
Hata kama ni vazi tumevaa imebaki miwili.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
King'e ni kiny irwak kiny to Sunday irwako kikoro idhi.
Jua ya kwamba kesho utavaa ingine, Jumapili utavaa ingine ukifunga virago.
Tiende ni gari oseloko wiye ochomo rangach.
Inamaanisha gari imeshapindua mgongo inaelekea lango.
Apako Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Gima chanda gotieno ni kata koro kinde oseridre kamano,
Kinachonisumbua usiku, ingaje sasa muda inateremka hivi,
to pawni pod nitie ng'at ma pok okawo gima onego okaw.
lakini ili uga kuna yule ambaye anastahili kuchukua kitu lakini hajachukua.
Duong' odog ne Yesu.
Tukufu kwa Yesu.
En gima lit jo Nyasaye.
Ni kitu cha uchungu watu wa Mungu.
An nyaka nya chak winjo neno.
Mimi tangu nianze kusikia ushuhuda
Pok awinjo ng'ama nyo okonyore Rusinga.
sijasikia yule ambaye alisaidika Rusinga.
Duong' odog ne Yesu.
Tukufu kwa Yesu.
Mawacho ni nyo an Rusinga
Nasema nilikuwa Rusinga,
to nya dhi gokinyi to koro sani angima.
nilienda asubuhi, lakini leo hivi niko mzima.
Haleluya.
Haleluya.
Tiende ni Satan dwa keto mondo ji ong'i gi chokruoge.
Inamaanisha shetani anataka weka kwamba tufanye mazoea na ushirika
Maonge neno manyien ma itimbe chokruok moro.
pasipo ushuhuda mpya ambaye inatendeka katika ushirika ingine.
To kane wan Rang'ala nawacho wach moro
Kama tulikuwa Rang'ala tamka jambo fulani ya kwamba muokoe.
ni ng'ama owar. Haleluya.
Haleluya.
Chokruok ka chokruok nyaka bed kod hono ma chokruogno okelo.
Kila ushirika lazima kuwepo na muujiza ambayo ushirika imeleta.
Apako Nyasaye.
Yesu asifiwe.
Ma kata kobed e ode to wacho ni gini nanwang'o e chokruok ma kama kama.
Hata kiketi kwake anasema hichi nilipata katika mkutano fulani.
Duong' odog ne ratego no wa.
Tukufu kwa shujaa huyo.
Apako Nyasaye.
Na msifu Yesu.
Chokruok ka chokruok onego bed gi honde.
Kila ushirika inastahili uwe na miujiza wake.
Ka ji owe walo kod pango lewni gi wilo lewni.
Watu wakiacha mchezo na kubadilisha mavazi na kubageuza mavazi.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Yesu.
Nikech ng'ama neno Rusinga ka gombo nyathi.
Manake yule ambaye alikuwa anashinda kama ananyesha mtoto.
Wuod Mugoya kawuono onego bed ni oseingo lewni.
Leo hii vinastahili kuwa kwamba ameshashinda basi zingine.
Apako Nyasaye.
Yesu asifiwe.
To wan gi wagumbni manodhi luokre e nam.
Tuko na watasa ambao walienda kujiosha baharini.
Pap onego ipim pap gi masira ma mari.
Inastahili linganisha kila uwanja na shida la kwako.
Nikolo kabiro Kabonyo ka.
Useme nikija hapa Kabonyo,
To Jehova maloko nying ji nyaka lok nyinga.
ila ambao kubaliana kubadilisha jina, lazima nibadilishe jina.
Kiyie kod mano ting' badi ni Nyasaye.
Kubaliana na haya, inua mkono mbele ya Mungu.
Wek ng'iyo kod wach miyalo kata mipuonjo.
Wacha kufanya mahusiano ambayo inafundishwa mimi nahubiriwa.
Kawuono en chieng' tich abich.
Leo hivi ni siku ya Ijumaa.
Apako Nyasaye.
Mesifu Yesu.
Ng'ato biro aka kod lwete lilo.
Mtu ataondoka hapa mikono mitupu.
To wach monego itim neno e wiye to nitie.
Jambo inastahili fanya shuhuda juu yake lipo.
Apako Nyasaye.
Mesifu Yesu.
Ywa aerial gotieno.
Vuta mtandao usiku.
Nikech wadwa idho to ng'ato nyaka kaw gima onego okaw.
Maanake tutapanda, mtu asili chukua kitu anastahili kuchukua.
Iwinjo ni Alego mar nyathurwa.
Unasikia vitu lego wa kwetu.
Injili onyiewo ni jacham e dalani.
Injili imeenda kombo kwako.
Haleluya.
Haleluya.
Kendo ak chiegni gomo kadok.
Tena haki iko karibu kutoa likirude.
En gima lit ahinya kilawo ng'ato e dalane.
Kitu cha ajabu kishindwa kwako.
Haleluya.
Haleluya.
We mon kod chwogi ogo yamo nikech mano kitgi.
Wacha wanaume na wanawake wambulie patupu, maanake ni jinsia yao.
To in kik iyie mondo ak oweyi lweti lilo.
Lakini usiruhusu sanduku la agano likuache mikono mitupu.
Apako Nyasaye.
Mesifu Yesu.
Muma masomo wacho niya,
Agano ambayo nimesoma nasema ya kwamba kiini cha neno lielezwe linaleta mwangaza.
jotiend wach ni koel to kelo ler. Haleluya.
Haleluya.
Wach midwa al sani
Neno ambayo itafunuliwa sasa, ambaye amepandisha mjakazi wake, mtu akisikiza.
moseidho musumbane ka ng'ato winjo. Haleluya.
Haleluya.
Ng'ama owinjo to wach nodonjo e chunye ma iye to kelo ler.
Nani atasikiza? Na jambo lingie kwa roho ya ndani linaleta mwangaza.
Haleluya.
Haleluya.
Nawinjo kosiepna ma wuod Migoya wacho
Nilisikia rafiki yangu Bwana Mgoa anasema
ni ka ng'ato duogo kidhier
ukitaka kutoka kwa ufukara, ya kwamba ufukara unaishi ndani ya wazo,
to dhier odak e paro. An be amedo dhier odak e paro kod chuny.
na mimi inaishi kwa ufukara ndani ya moyo, na hilo jambo likiingia linasafisha hadi ubongo,
To ka wachno odonjo to luoko nyaka obwongo mogolo fuwo mag dala gi kiaruok.
inatoa ujinga ya boma na kutojijua.
Apako Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Kae okelo ler.
Baadaye inaleta mwangaza.
To kata ne obed ng'at mofuwo makosomo makodhi skul to wang'e chako neno.
Hata kama ulikuwa mpumbavu, hakusoma, hajaelimika, anaanza kuona.
Haleluya.
Haleluya.
Wang'e chako neno to chako bedo mariek.
Anaanza kuona, anaanza kuwa na hekima, asema
To kono kara injili inyalo gerie dala.
basi injili hiki inaweza letwa kwa boma, kumbe injili inaweza patwa mali.
Kara injili inyalo nwang'ie mwandu. Haleluya.
Haleluya.
Tiend wachno koel to kelo ler.
Kini cha neno lielezwe inaleta mwangaza.
Kata ng'ama pache tin to odong'no sana.
Hata yule na akili dono tukufu sana.
Wachno yawo nyaka paro.
Neno inaeleza, inafungua wazo.
Mano injili midwa ler gotieno.
Hiyo ni injili ambayo itaelezwa usiku.
Udar tich abich.
Usiku wa Ijumaa.
Apako Nyasaye.
Mesifu Yesu.
Rach ne wasigu.
Ni vibaya kwa mada.
Duong' odong' ne komanda.
Tukufu kwa komanda.
Gone amena.
Niambie amina.
Haleluya.
Haleluya.
Nini tino anu kar yuori mek bosa kabagulo na amen.
Wajua mimi shemeji kusalimia hivi, niambie amen.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Nino ngona bai ni kama bago yuori.
Anaambia Bwana hivi asifu, anafuatia.
Otingʼ bade nyim ratego.
Peperusha mkono mbele ya shujaa.
Pako Nyasaye.
Mesifu Yesu.
Otieno wabiro nyonre gi jochiende.
Usiku utapambana na mapepo.
Kendo wan e tielo auchiel kod wasikwa.
Tuko miguu 16 na maadui zetu.
Apako Jehova.
Mesifu Yesu.
Biro gore radar.
Itapambana sana.
Makata bed chunje mag migumba.
Hata kama mbio za utasi usiku zimekutana.
Otieno rado. Apako Nyasaye.
Mesifu Yesu.
Otieno orado.
Usiku imekutana.
Injili nyalo jiema.
Injili vita.
Teko Jehova.
Nguvu ya
Awinjo kidwa kele.
Nahisi kama ataletwa.
Oseidho osiepna.
Ashapandisha rafiki yangu
Owino ma Jakanyada.
Owino kutoka Kanyada.
Otieno mar final.
Usiku ya fainali.
Dichuo amali wuog mon kapod piny ber.
Mumeinuka kanena na wanaume na wake kama dunia bado iko sawa.
Ting' badi malo ka musumba Nyasaye biro.
Inua mkono hivi, mtumishi wa Mungu akaja.
Amen.
Asante.
Hallelujah. Bless and Taposhi. Kama.